Tanzania tuna tatizo moja kubwa la kutoambiana ukweli na la kusifiana. This is a problem. Kikao hiki tusipokitengeneza vizuri, tunaondoka hapa tuna tofauti kati ya msimamo wa serikali na msimamo wa walio wengi humu, pamoja na kikosi kazi, TCD na sisi hapa. Serikali imezungumza juu ya elimu, hakuna anayekataa elimu. Kitu ambacho kinawatia watu wasiwasi ni darasa la watu milioni 61 la miaka 3. That is the problem. Inaonyesha wazi ni kama vile serikali inatafuta njia ya kuwepa huu mchakato wa kikatiba kwa ujanja-ujanja. Hii ni hatari. Sisi wazee tusipolisema tutakuwa tunaingia, amefanya vizuri, umeupiga mwingi, tunadanganya. Mimi nashauri kikao hiki ni cha baraza na wadau. Kamati ya uongozi ya baraza ingekaa ichukue kamati ndogo iende kamuone Mheshimiwa Rais ili tupunguze ule muda. Elimu ni continuous. Leo mimi nimekaa hapa siku 3 na uzee wangu nimejifunza mambo mengi sana, lakini mambo ya elimu ni continuous. Watanzania tusiwa underrate kuzungumza Kisukuma. Watanzania hapa wamefundishwa. Mzee Warioba ametembea nchi nzima, amefundisha. Jaji Kisanga ametembea nchi nzima, amefundisha. Kikosi kazi chenyewe kimetuita, tumeandika, tunaelewa tunachozungumza. Bunge la Katiba limekaa karibu miezi 6 live, tunaeleweshana. Na kwa mambo ambayo madogo tunayoomba, tena hata mwanasheria mkuu hana kazi, ni kwenda tu kwenye katiba inayopendekezwa, unanyofoa ile peji ya mambo yote aliyosema na mzee Rai pale ameyazungumza, unayapeleka bungeni. Na jambo hili lilishaamuliwa tayari na rais wa awamu ya 4. Sasa wewe tukahangaike, tafuta kamati kwanza. Kamati yenyewe utaichaguaje? How? Tukisema rais chagua, watu watakuja kusema umechagua wachawa wako. Kwa hiyo mimi nasema kazi iliyofanywa tayari kwenye ishu ya katiba tuitumie, na haikuja bure. Tumetumia mapesa kibao. Mimi nilikuwa mbunge wa bunge la katiba, tumekula hela nyingi. Leo tunazitupa ndani ya dustbin. Na rais aliyowepo alikuwa makamu mwenyekiti, na tulipiga kura pamoja. Nani ndugu yangu hapa anasema sababu walitoka, sababu kubwa wala sio aliyosema, sababu kubwa ni tofauti wa muundo wa serikali. Ile grupu ilikuwa inataka serikali tatu, na wengine na CCM mpaka leo utapiga uwe, watabakia pale pale kwenye serikali mbili. Na ndio maana wengi wetu tunasema usianze sasa mkutano wa katiba nzima, kwa sababu utakwama. CCM hata ufanye nini huwezi kuondoa kwenye serikali mbili kwa sasa.
Huyu ndugu yangu kwa mwenyekiti amesema hili bunge ni representative, ni bunge ya wabunge wawili tu wa bara. Jamani, mifano ipo. Zanzibar wamekuwa na katiba, hawakufanya darasa la watu milioni 1 kuwafundisha katiba, wakaamua, na leo inaendeshwa Zanzibar kwa misingi ya amani. Ebu tukubaliane, kamati ndogo iende kazungumza Mheshimiwa Rais, tupunguze hiyo miaka 3 ya kupata digrii ya katiba, ili tuanze yale yanayowezekana yafanyike mara moja. Na la mwisho, mwenyekiti, yote tuliyokubaliana hapa, wale wanaotengeneza hizo sheria wazilete hizo kisheria hapa kwenye kikao kama hiki, kwa sababu sisi ndio wenye ajenda.
Ndio.
Ukiipeleka kule, yatakayotokea na yatakavyovurugwa haraka haraka, mtashangaa mwishoni mmepata kitu cha namna gani. Kwa hizo za sheria, njooni mtueleze kwa kwamba ni hivi hivi hivi. Invest, wekeza katika amani, kwa sababu bila amani hakuna chochote. Asante sana.
Asante sana, asante sana Mzee Cheyo.